Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna breaking news na pia ni habari za kuhuzunisha ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari jioni ya leo kutoka kule kwenye mahakama ya upeo. Mmoja ya majaji pale kwenye Supreme Court amepoteza maisha yake jioni ya leo, na ni habari ambazo watazamaji wangu zimeweza kuthibitishwa kwa sababu alikuwa anaendelea kupokea matibabu kule jijini Nairobi hospitalini. Watazamaji, namzungumzia sio mwingine bali ni Justice Mohamed Ibrahim, mmoja ya majaji pale kwenye Supreme Court, kwa sababu huyu ni mmoja ya majaji ambaye aliteuliwa na William Samoei Ruto baada tu ya William Samoei Ruto kuingia uongozini. Walikuwa majaji saba na sasa wamebaki sita baada ya huyu mmoja kuiaga dunia. Kwa kweli watazamaji wangu, mwaka wa 2025 tumeshuhudia maafa mengi mpaka kifo cha aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Yaani huu mwaka wa 2025 watazamaji wangu, wa Kenya wameomboleza zaidi, familia zimepoteza viongozi wakubwa. Unaona sasa hivi hata William Samoei Ruto bado hajamaliza kumuomboleza rafiki yake wa zamani Cyrus Jirongo. Sasa haya ni mauti mengine ambayo yameingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na Wakenya kwa ujumla. Nataka niendelee kukufahamisha zaidi mtazamaji wangu kuhusiana na ni nini ambacho hasa kimekuwa kikiendelea kwenye afya ya Ibrahim Mohamed, kwa sababu inasemekana ya kwamba ni ugonjwa ambao umekuwa ndani yake kwa kipindi kirefu. Amekuwa akipokea matibabu mpaka akaenda kule India, lakini sasa wakati alirudi hapa nchini Kenya, watazamaji wangu, inaonekana ndio ule ugonjwa ulimzidia na hatimaye akapoteza maisha yake. Ingawaje hatujapata ripoti kamili kutoka kwa familia wakielezea kwa kiundani ni nini hasa ambacho kilisababisha mauti yake wakati alikuwa anaendelea kupokea matibabu kule jijini Nairobi, lakini kuna habari tu ambazo zinaendelea kuchipuka sasa hivi zikisema kwamba huyu Supreme Court judge alikuwa anaugua kwa kipindi kirefu na mara kwa mara amekuwa akisafiri nchi za nje, sio kule South Africa, sio kule India, ili kwenda kupata matibabu. According to the judiciary, the judge passed away on Wednesday, December 17th at Aga Khan Hospital in Nairobi, where he was receiving treatment at around 4:30 p.m. He died at the age of 69. Kwa hivyo watazamaji wangu, unaona kifo chake tu kimetokea mwendo wa saa 11 hivi ama saa 10 na nusu jioni ya leo, tarehe 17 Disemba, wakati alikuwa anaendelea kupokea matibabu pale Aga Khan Hospital jijini Nairobi, na ameiaga dunia akiwa na miaka 69. Na huu mwaka wa 2025, watazamaji wangu, ndio huyu Judge Ibrahim Mohamed alikuwa anatarajiwa aweze kujiuzulu kama mmoja ya majaji pale ndani ya Supreme Court, lakini kwa mapenzi ya Mungu hajaweza kuretire, bali ameiaga dunia kabla hata ya retirement yake kufika ama siku yake ya kutoka pale Supreme Court haijaweza kufika. Justice Ibrahim was receiving treatment after returning from India where he had been admitted. Na watazamaji, nilikuwa nimewaelezea kwamba alikuwa kule India ambako alikuwa anaendelea kupokea matibabu ya hali ya juu, lakini aliporudi pale Aga Khan ndio akaweza kupoteza maisha yake. In India he was receiving specialized treatment in an intensive care unit. However, doctors there eventually recommended he return to Kenya to spend his final days at home. Unaona wakati alikuwa kule India alikuwa ICU, kumaanisha kwamba hali yake ya afya ilikuwa mbaya zaidi, lakini wakati aliona amepata afueni wakaamua kuje apate matibabu kule jijini Nairobi, lakini kwa bahati mbaya ama kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu akaweza kutuacha. The exact nature of his illness remains unclear, with the judiciary and his family consistently maintaining privacy regarding the exact medical condition, referring to it only as prolonged or long illness. So unaona watazamaji wangu, familia na judiciary yenyewe haijapeana habari zaidi. Wanasema tu ya kwamba ulikuwa ni ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua kwa kipindi kirefu, na hawajasema ni ugonjwa wa aina gani ambao alikuwa anaugua. Justice Ibrahim's fight with illness has been public knowledge due to his high profile role. Most notably, he fell ill in August 2017 during the hearing of the presidential election petition filed by Raila Odinga. Following the 2027 health crisis, he spent significant time undergoing treatment in South Africa. So huu ni ugonjwa ambao watazamaji wangu umekuwa ukiishi ndani yake kwa zaidi ya miaka 7 hivi, kwa sababu kuanzia 2017 mpaka sasa hivi Ni around 8 years. Kipindi kile ndio alianza kuugua wakati Raila Amolo Odinga alikuwa anapinga uchaguzi wa mwaka wa 2017. Kipindi kile Judge Ibrahim akaendelea kupata matibabu kule South Africa. He has been serving at the Apex Court since June 2011 and has been part of the panel of judges that listened to the highly contentious cases challenging the 2013 and 2022 presidential elections. While mourning the judge, the Law Society of Kenya President Faith Odhiambo praised Justice Mohammed as a towering source of inspiration to all who dared to dream. Justice Mohammed Ibrahim, SCJ Justice Ibrahim served on the bench with unparalleled grace and undistinguished intellect. His rare calmness spoke of a man who fully understood the role of judicial authority as an opportunity to serve and nuances of justice as a tool for maintaining social order, she said in a statement. Huyo ni Faith Odhiambo, President of Law Society of Kenya. Justice Ibrahim alizaliwa Januari ya tarehe 1 mwaka wa 1956 na ametuacha leo tarehe 17 Disemba mwaka wa 2025. Kwa hivyo watazamaji wangu, ni hayo tu sasa, na ni habari za kuhuzunisha ambazo tunazipata kutoka Supreme Court. Ni kipindi kigumu kwa Wakenya na pia kwa William Samoei Ruto kwa sababu haya ni mambo ambayo hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia, lakini yameweza kutokea. Habari zingine ambazo tunazipata kutoka kule mahakamani ni kwamba kuna Wakenya wanne ambao wamepeleka petition mahakamani ili kupinga ile 5 trillion infrastructure fund ambayo iliweza kupitishwa na William Samoei Ruto pamoja na mawaziri. Hivi majuzi kuna mkutano ambao ulifanywa na William Samoei Ruto pamoja na mawaziri wakizungumzia vile ambavyo watazidi kufanya maendeleo hapa nchini Kenya, na katika mipango ambayo walitangaza hiyo siku ni 5 trillion infrastructure fund, na inaonekana haikupitia ile ratiba ya kawaida ama zile stages za kawaida, kwa sababu kwa kawaida huwa inapitishwa kule kwenye bunge, inazungumziwa halafu sasa ndio inapitishwa iweze kufanya kazi, lakini hili tu ni jambo ambalo executive walizungumza wakiwa peke yao na wakaamua wataweza kuli-implement. Four Kenyans have filed a petition in the High Court seeking to stop the implementation of the proposed 5 trillion infrastructure fund. They contend that the fund was credited illegally through executive action, bypassing the approval from parliament. So unaona watazamaji wangu, uamuzi wa hizo 5 trillion ulifanywa tu na executive peke yake, hawakuhusisha parliament kama tu vile ambavyo imekuwa kawaida, kumaanisha kwamba hapo kuna jambo la kawaida ambalo lilitendeka, na kwa hivyo ndio hao Wakenya wanne wakaamua kupeleka kesi kule mahakamani ili kupinga huo uamuzi wa William Samoei Ruto wa kutenga 5 trillion za infrastructure fund. Watazamaji wangu nakomea hapo, lakini nyinyi sijui mko na yapi ya kusema wakati William Samoei Ruto anaendelea kupitia hiki kipindi kigumu, sio kule mahakamani. Mahakama inapinga maamuzi yake. Mahakama kumeingia tena mauti, unaona ikiwa ni kifo cha mmoja ya wale majaji wa William Samoei Ruto. Kwa hivyo watazamaji wangu, tunaweza kusema kwamba huu mwaka 2025 ni mwaka wa nuksi, ni mwaka wa majanga mabaya, ni mwaka ambao William Samoei Ruto amekumbana na kipindi kigumu sana, na ni mwaka ambao pia kumeshuhudiwa maandamano ambayo yamegharimu maisha ya wengine, maandamano ambayo yalifanya wengine wakapoteza wapendwa wao. Kwa hivyo watazamaji wangu, nyinyi sijui mko na yapi ya kusema na mnasema vipi ama mko na habari gani ama ujumbe gani kwa familia ya Ibrahim huyu jaji mmoja ya wajaji kutoka pale Supreme Court. Sisi hapa BM Daily Politics, watazamaji wangu, ni kusema ya kwamba Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi na pia aendelee kuwatia nguvu familia ya Ibrahim wakati wanapitia hiki kipindi kigumu, wakiendelea kujitayarisha vile ambavyo watampumzisha. Na pia vile vile pia tunataka pia roho yake iwekwe mahali pema peponi. Cyrus Jirongo pia naye aliaga kwenye ajali mbaya ya barabarani. Cyrus Jirongo atakuwa anapumzishwa tarehe 30 ya Disemba, lakini bado hatujui huyu jaji naye atapumzishwa siku gani. Kwa hivyo watazamaji wangu, ni hayo tu kwa sasa, lakini niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section. Kwa ujumla, huu mwaka wa 2025 unaweza kusema umekuwa vipi kwenye ulingo wa kisiasa, kimaisha, kiuchumi, kimaendeleo?
Wewe uko na yepi ya kusema? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.